Usiporizika ndani ya masaa 24 unahitajika ufike kamati kuu ya shirikisho. Kamati kuu ya shirikisho ikusikilize ndani ya masaa 48 tangu siku ya wewe kwenda kupeleka rufaa yako kutoka kamati ya nidhamu kwenda shirikisho. Ukishapeleka ndani ya masaa 48, lazima kamati ya shirikisho ikusikilize, irudie hii kesi. Wakitoa maamuzi, usiporizika. Unajua mtu anaweza akakata rufaa lakini anajua hapa sina sheria. Unataka tu ung'ang'anie. Kwa nini? Nirudi sasa kwenye swali. Kwa nini tumeweka shilingi 300,000? Ni kupunguza, sijui nitumie lugha ya msongamano, sijui niseme lugha ya mlundikano wa kesi ambazo sio kesi, ili mradi tu kwa sababu wamepata taarifa rufaa bodi ni bure, twende huko. Unajua una makosa, unajua kanuni unaijua kikamilifu. Cha kwanza ni lazima twende na matokeo. Kwa hiyo tuliweka 300,000 ili kupunguza, lakini ukija ukiwa na haki, ukiona mtu ameweka 300,000 zake, elewa anajiamini kwa hili, ana haki. Asante.
Na kuna swali lingine hapa kiongozi, kuhusu uchaguzi pia, kwa sababu kwa sasa tunataka utuambie kitu. Zamani ilikuwepo miaka 5, sasa tunasikia miaka 2 ili watu wafanye tena uchaguzi mwingine. Hilo swala tunataka uliweke wazi mbele ya media pamoja na jamii yote ya Nyarugusu. Uchaguzi mwingine kufanyika tutegemee baada ya miaka mingapi?
Asante. Kwanza niache naweka sawa. Zamani haikuwa baada ya miaka 5. Zamani haikuwepo kanuni na taratibu iliyokuwa imewekwa ya uchaguzi. Watu walikuwa wanachagua wanapoona hatumtaki fulani, tushawishi uchaguzi ufanyike, kwa sababu katiba ilikuwa haipo sawa. Baadaye sasa kama miaka 4 5 iliyopita, katiba ilikuwa imeweka kanuni ya mwaka mmoja. Kwa nini iende hivyo? Nyuma utaratibu wa uchaguzi huko unaendanaga na uongozi wa kambi. Niache naliweka sawa. Uongozi wa kambi muhula wake ni wa miaka 3. Lakini uchaguzi wa shirikisho ni muhula wa miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu lazima uchaguzi wa shirikisho ufanyike ili wewe unayechaguliwa ufanye kazi na viongozi watakaochaguliwa mwakani. Ripoti zako unapoanza na uchaguzi utakapokuwa mwakani, uanze kuweka ripoti zako kwenye uongozi ambao utakaopitishwa na jamii. Kwa hiyo tutarajie kupata uchaguzi mwingine baada ya miaka 2 kuanzia siku ya kuapishwa kwa watu watakaochaguliwa na jamii. Baada ya miaka 2 tutategemea kupata uchaguzi mwingine wa haki na salama.
Ya, asante kiongozi kwa kujibu swali. Lakini pia mtangazaji ameuliza kuhusiana na swala mtaani wanaongea, inawezekana mshakuwa na ule ambaye ameshapitishwa upande wa bodi huko, inawezekana mshampitisha kwa sababu mashaka yanakuwa mengi.
Okay.
Hivi ni kwa nini uchaguzi unakuwa muda mfupi sana? Ukiangalia kwenye kampeni zilianza mpaka sasa hivi tuna muda kama wiki moja tu na kama wiki haijaenea hivi tuingie kwenye uchaguzi. Hivi ni kwa nini uchaguzi umechukua muda mfupi?
Asante. Nia ya kugombea haiji siku unapotangazwa uchaguzi. Nia ya kugombea inakuja pale unapoona kuna sehemu hapaendi vizuri. Nirudilie. Nia ya kugombea haiji siku uchaguzi unapotangazwa, ila nia ya mtu kugombea inakuja pale anapoona kuna kitu hakiendi sawa. Lazima labda mimi naweza nikarekebisha mambo. Hapo ndo nia ya kugombea inakuja. Uchaguzi ulitangazwa ni wiki 2 nyuma, sio wiki moja, ni wiki 2 nyuma. Tangu hapo waliokuwa na nia ya kugombea, ile nia sio kwamba ilizaliwa hapo, hapana. Ile nia ilihuishwa na ile tangazo. Moto ndipo ukawaka. Na mimi. Tumepokea barua za watu ambao huwezi tarajia kama anaweza akagombea, lakini kwa sababu ndani yake nia ilikuwemo muda mrefu, ameamua kuandika. Uchaguzi nimeeleza kwenye maelezo yangu kwamba watu wanasema ni wa muda mfupi.
Lakini hatuendi mbali na hatutoki mbali, wote tuko hapa hapa. Hakuna mgombea atakayetoka nje ya mazingira yetu. Ndio sababu tuliweka kigezo namba 1, awe mkimbizi. Kuna wengine wanasemaga mkimbizi halali na mwingine salamsika. Wote uwe na document inayotambulika kisheria kwamba wewe unaishi Nyarugusu kisheria, unagombea. Nimefafanua hivi, tuliona uchaguzi uwe ndani katikati ya ligi mbili, watoto wadogo championship na ligi nyingine inayoanza. Na tamaduni tuliozoea Nyarugusu ni bandika bandua. Hii ligi haijaisha, nyingine ishafanyiwa draw. Hii ligi haijaisha, mjafika hata finali. Mimi sijajua kama kwa nini hatujaoji hiki kitu. Kwa nini tunaoji tu kuhusu uchaguzi wakati hatujawahi kuoji kwa nini timu zetu hazipewagi muda wa mapumziko wa ligi na ligi? Hiki nacho kiko sawa? Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kipo na hatujawahi kuoji. Kwa sababu umekuja uchaguzi tunaanza kuoji. Kifupi ni kwamba kuna ligi ambayo ipo mezani ya JRS nimesema, na hiyo ligi inaweza ikaanza next week, wiki ijayo inaanza. Hatukuwa na muda mwingi, kwa hiyo tunaenda hivyo. Hatuna muda, sio muda mfupi na sio muda mwingi, ni muda wa uchaguzi. Huu ndio muda uliokusudiwa.
Ya kiongozi, asante kwa majibu. Lakini pia uligusia baadhi ya vigezo na uligusia kigezo kimoja tu kwamba uliangalia kama ni fomu ambayo inasoma. Ni mgombea atakuwa atakubalika endapo system yake ya fomu ya ukimbizi
Haijafungiwa.
Endapo imefunguliwa.
Yes.
So nihitaji kujua ni vigezo vipi ambavyo umevichukua kama wewe au kama bodi ya kumpitisha mgombea, kwa sababu tumeshaona listi kabisa ya wale wote ambao walituma barua na tunahitaji kujua wale walikizi vile vigezo ambavyo mlikuwa mkivihitaji au namna gani.
Asante. Swali lako unauliza swali ya majibu ambayo unayo. Vigezo vilikuwepo 7 kama sikosei. Kulikuwa hicho cha uwe mkimbizi, lakini zaidi ya kuwa mkimbizi lazima uwe na elimu ya kutosha, elimu ya sekondari, lakini lazima uwe na uzoefu usiopungua miaka 5. Uzoefu huu usiopungua miaka 5 sio kwenye michezo tu, lakini uwe na uzoefu wa uongozi usiopungua miaka 5. Ndipo tukaweka uwe ushapitia kwenye shughuli za vijana, sanaa na michezo.
Kama bodi ilivyoandaa uchaguzi na ukaonekana huu ndio muda sahihi, tunatarajia ni vigezo vipi na ni changamoto zipi ambazo zilikuwepo kupitia uchaguzi zinaweza kwa namna moja ama nyingine kutatuliwa?
Rudilia swali.
Ni changamoto zipi zilizokuwepo ambazo kupitia uchaguzi huu zinaweza zikapata majibu?
Asante. Mwandishi, nafikiri swali lako ni nzuri. Japo swali lako wengine wanaweza wakasema limekaa kimtego, lakini niseme la kwanza kabisa ambalo tuliliona ni kwamba bodi ya ligi, kamati ya shirikisho haienei. Ina watu ambao walikuwepo hawafanyi kazi na baadhi washajihudhuru. Kwa hiyo ikabidi tufanye hivyo. Lakini la pili, lazima turudishe kwa watu ambao wao ndio wadau, watu jamii ndio wadau wa michezo. Wao wanaposema hapana hiki, lazima turudi kwao, tuwape wao waamue hatima ya kile ambacho wao wanakisemea. Lakini kikubwa sana tuliona ni kama kuna kazi nyingi na watu wachache, lazima tuende tukajaze ili kazi iwe na ufanisi mzuri. Asante.
Na kuna kikao kilifanyika mwishoni kabisa, mwishoni kabla ya kutangazwa taratibu za uchaguzi, ambapo waliohudhuria wanadai kwamba kati ya waliohudhuria wachache ndo walikuwa wapo tayari kwenye uchaguzi, wengi hawakuwepo tayari kwa uchaguzi. Mmefanyaje kuwashawishi ili wote twende kwa pamoja kwenye uchaguzi?
Asante. Nilitegemea hilo swali, nililitegemea mwanzoni, lakini nikaona kama mnalichelewesha, lakini pia lina majibu yake. Nijibu kwa uchache au nifafanue hivi. Ni kweli kikao kilifanyika ambacho kilishirikisha timu 19, wakati timu nyingi kambini tuna timu za daraja la kwanza, la pili na la tatu ziko 109. Lakini zilizoshiriki kwenye hicho kikao zilikuwa timu 19. Ndani ya timu 19, timu 13 zilikuwa haziko tayari twende kwenye uchaguzi. Lakini timu hizo hizo timu zinasema bodi inalibeba shirikisho kwa maslahi yao. Timu hizo hizo bodi wanaibeba shirikisho kwa maslahi yao kwa busara kabisa, na kuona muhula umeenda muda mwingi bila uchaguzi, turudi tukatumia, sitaki nitumie neno la mamlaka kwa sababu ni kama nitakuwa nimekosea, lakini tulishauriana tukaona hapana, japo wamesema hivi, twende. Tafsiri ya lile neno lilikuwa inawezekana wao wanauamini uongozi uliopo, lakini uongozi haukamiliki, lazima twende kuliko kujaza mapengo. Turudi kwenye uchaguzi mkuu ili uchaguzi mkuu ujaze mapengo. Hiyo ndio ilikuwa sababu yetu ya kutokukubaliana na wale waliosema hapana kwenye uchaguzi.
Na tunatakiwa kufahamu kitu kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi.
Okay.
Kitu gani ambacho mmeboresha zaidi kwa uchaguzi huu tofauti na uchaguzi ambao zimepita hapo nyuma?
Unisamehe nijibu japo swali lako haliko wazi sana. Na kwanza uchaguzi, kama naamini uchaguzi wa mwisho ulifanyika 2021. Kama ninaamini kati ya 2021 2020 ndo uchaguzi wa mwisho umefanyika. Ukiangalia nafasi zinazogombewa kwenye uchaguzi huu ni chache kuliko zile zilizokuwepo. Kwa nini? Tuliona kuna nafasi ya uongozi utakapochaguliwa wenyewe ujaze nafasi zingine. Maana mfano, unaniletea kwenye uchaguzi tumchague protocol. Unaniletea kwenye uchaguzi tumchague mshauri wa shirikisho. Unaniletea kwenye uchaguzi tumchague mjumbe wa shirikisho. Wakati kikanuni hawa watu wanatumwa na vilabu. Si unanielewa? Kwa hiyo hayo ni maboresho madogo ambayo tuliyaona tupunguze nafasi ili tuwape uongozi utakaoteuliwa, tuwape nafasi ya wao kujaza nafasi zingine. Asante.
Ya kiongozi, asante kwa majibu. Lakini pia tulitaka kujua kabisa ili sakata la uchaguzi pamoja kwamba limeshaandaliwa na hapa karibuni tunaenda kwenye uchaguzi kabisa.
Kesho, sio hapa karibuni, kesho. Kesho saa 5 kamili viunga vya ukumbi wa vijana.
Ya. Ni mikiki ipi au mishale gani ambayo umeshaipata tokea kuanza kabisa kampeni mpaka siku ya leo?
Asante. Swali lako ni zuri. Kwenye mitandao yenu mnasema mimi ndo nimemleta mgombea. Mimi ndo nimemleta mgombea na amenilipa hela. Kitu ambacho unajua ukiwa na, kuna methali moja ya Kijerumani inayosema mtu ukiwa na kichwa kikubwa huwezi kukwepa kupigwa miti. Lakini zaidi ya hilo ni kwamba nyani mzee amefikia uzee kwa sababu ya kukwepa mishale mingi. Kuna changamoto nyingi ambazo zipo, lawama zote ambazo ziko mtaani ziko juu yangu na mimi nazipokea. Maana hakuna lawama ambayo ishawahi kutundikwa juu ya mti, bali lawama zote huwa zinawekwa kwa watu. Niko tayari kuzibeba ili mradi Tufike sehemu ambapo tumekusudia kufika. Maana uchaguzi sio mwisho. Baada ya uchaguzi kuna kuelezeana ukweli. Kwa kamati itakayochaguliwa, lazima tukae tuambiane ukweli wa madhaifu yaliyokuwepo nyuma ili yasije yakajirudi tena.
Naam, kuna saizi watu wapo mtaani kutoa zao, na kwa uzoefu kuna baadhi ya watu ambao kuna sheria zinatolewa, tuseme kwa uchaguzi mkuu unaoendelea unaoandaliwa sasa hivi serikalini, kuna masharti yamewekwa kwamba ukienda kwenye kampeni ukifanya hiki ni kosa, ukifanya hiki ni kosa, ukifanya hiki ni kosa.
Sera
Sijui hivi viko kwenye hili. Na swali la pili ni kwenye mitandao ya kijamii, kuna mjumbe mmoja kati ya wale ambao wamefanikiwa kwenda nchi ya tatu amesema yeye mgombea wake tayari amekwisha kuapishwa, anasubiria kuapishwa. Ina maana yeye kila kitu kuhusu yeye kuingia madarakani kishakamilika, anasubiri kuapishwa. Na huyo mtu asipofanikiwa kuchaguliwa, yani asipotangazwa kuwa mshindi, ana risiti nyingi anazo, ana siri nyingi anazo za bodi ambazo atakuja kuziweka wazi. Kupitia wewe tunatamani kujua kuna nini kinaendelea kati ya bodi na huyo mjumbe ambaye aliongea kwa kujiamini zaidi ya mara tatu.
Asante. Nianze hapo hapo. Mdomo huwa haulipi kodi na ni ngumu kushikilia mdomo wa mtu usiongee. Kila mtu anaongea analojisikia kuongea. Kwa nini asubiri matokeo? Kwa nini hizo siri asiziweke before ili tuone madhaifu yalipo? Mtu mmoja anasema hivi, subiri mvua inyeshe ili tuone panapovuja. Sio lugha nzuri. Ndio maana unaweka bati ili usisubiri inyeshe usije ukavujishwa. Niseme huyo mtu unajua mtu yuko ridhaa kuongea, yuko ridhaa kuongea anavyojisikia kuongea. Kuna mmoja aliwahi kunipigia inbox, anasema ni mdau kiongozi wa timu moja hivi ambayo imecheza nusu fainali lakini ikatupwa nje. Anasema timu yangu isha, kinachosalia ni kukabidhiwa kombe. Before kucheza nusu fainali, timu yangu inabaki tu kukabidhiwa kombe, nishamaliza kila kitu. Lakini hiyo ikafika nusu fainali ikala za uso. Huyo naye aziseme hizo siri. Hatuna mtu tunayembeba. Huyo mgombea wake asubiri yeye anunue kura kwa wanajamii. Sisi bodi hatupigii mtu kura, hatumchagui mtu. Waliokizi vigezo ndio hao tunawarudisha kwa wanajamii. Wanajamii wakubaliane na wao. Wanajamii ndio wawachague, sio bodi. Bodi kazi yetu ilikuwa moja tu, kuandaa na kuhakikisha watu tumewaweka vizuri. Lakini swali la pili umesema kanuni zipi ambazo tumewapa? Wanajua. Lakini hatuhitaji kushambuliana huko wanakoenda. Hatutaki fulani. Ukishambuliana unafanya kosa kisheria na sheria lazima ikudake. Waende wafanye kampeni zao kwa amani kabisa. Waende wafanye kampeni zao kwa usalama kabisa. Lakini pia waende wasisahau utu na ubinadamu. Maana bado mwisho wa siku wote bado tuko kwenye mazingira haya haya, bado wote tutabaki kuwa ndugu. Asante. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali zote. Haya, asante.
Ya, umejibu kiongozi. Na wanajamii kabisa wanatamani sana kusikia jambo kutoka kwako kuhusiana na sakata la uchaguzi. Wale watakaopiga kura, wale wanakuja kuchagua, ni vigezo vipi ambao wamepewa au ni watu wa aina gani ambao wamepewa nafasi ya kuja kupiga kura? Je, ni wanajamii wote? Je, ni wenye viti wa vilabu au ni namna gani hapo? Wanajamii wanataka kufahamu.
Niache naliweka clear ni kwamba kila timu, nimesema daraja la kwanza, la pili na la tatu, tuna timu 109 Ndani ya hizi timu 109 tunahitaji kila timu itupe watu wawili, wajumbe wawili. Hawa ndio watakuwa wapiga kura wetu. Ndio nimesema hawa watu wataenda kujazwa leo kwenye daftari la mpiga kura. Hatujui ni mwenyekiti, hatujui ni mtoto wa mwenyekiti, hatujui ni nani, lakini ili mradi ameletwa na timu, hatuna haki ya kumzuia sisi. Ni wajumbe kutoka kwenye matimu ndio watakaopiga kura kesho, na watateuliwa na kutumwa na timu zao.
Na asante kiongozi kwa sababu unatujibu vizuri na nafikiri jamii inakwenda kuelewa kabisa.
Yes.
Kuna swali hapa ambao tunataka kujua mfumo ambao utakaotumika hiyo kesho kwa ajili ya uchaguzi. Watu wanachagua kwa mfumo gani?
Asante. Kwanza utafika una kadi yako ambayo timu imekupa. Utafika mlangoni, utahakikiwa kwenye ile orodha kama upo. Wanakutiki kwa kukupa ridhaa, uko na sababu za kuingia kuchagua. Unapoingia mle ndani utapewa karatasi. Utapewa karatasi. Hii karatasi itakuwa moja ambayo utachagua watu wote hawa. Hiyo karatasi moja. Utamchagua mwenyekiti, utamchagua makamu, utamchagua katibu mkuu, utamchagua katibu msaidizi, utamchagua mhasibu. Kwenye hiyo karatasi moja. Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao utakuwepo kesho.
Yes, lakini pia kuna hili lingine.
Niombe hilo alafu lingine liwe la mwisho.
Sawa.
Yeah.
Ili hapa tunataka pia kujua kwenye uchaguzi tumezoea kwa uzoefu kila mtu anakuwa na, kila mgombea anakuwa na wakala wake kwa ajili ya kusimamia mchakato mzima wa kuhesabu kura. Hilo ni moja. La pili ni mfumo wa kuhesabu kura na kutoa matokeo. Ni njia ipi wasimamizi wa uchaguzi watatumia kuhesabu kura na kutoa matokeo, na vipi wakati wa kuhesabu kura mawakala wa wagombea wanaruhusiwa kuwepo?
Ishu ya mawakala ni haki ya mgombea, lakini ishu ya kuhesabu kura pamoja na wale mawakala tuiamini bodi. Tuamini ile kamati ya uchaguzi itakuwa na haki kabisa ya kufanya kazi.
Matokeo yanatoka siku hiyo hiyo moja au tutasubiri?
Tunaweza tukaitoa siku hiyo hiyo moja, itategemeana kulingana na muda. Muda ukituruhusu tutahesabu na kutoa siku hiyo hiyo. Lakini muda usipoturuhusu itabidi tuone kama itakuwa iwezekane kesho yake au siku nyingine, maana naamini kesho yake itakuwa ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo hapa kwetu hakutakuwa na kazi yoyote. Ni nane nane.
Ya mwisho kabisa, kiongozi, nilitaka kabisa uaminishe wanajamii. Unawaaminisha nini kuhusiana na uchaguzi?
Wanajamii wakubali uongozi wa bodi, wanajamii waiamini bodi, wanajamii waamini kwamba kile kinachoenda kutokea kitakuwa kile ambacho wao walikichagua. Ule uchaguzi, wale watakaopitishwa ni wale ambao watakuwa wamechaguliwa na wale wajumbe wa uchaguzi, sio walioletwa na bodi. Uchaguzi utakuwa wa kweli, uchaguzi utakuwa wa haki na uchaguzi utakuwa wa wazi sana. Siamini kama ukumbi ule wa vijana mle ndani na sehemu za siri, hapana. Kwa hiyo wanajamii watuamini kama bodi linalosimamia huu uchaguzi. Hilo tu. Ni washukuru kwa kuja, lakini pia nishukuru kwa sababu ya muda wenu na muda wetu ambao tumeufanya hapa, na niombe karibuni tena na muwe na amani na muhabarishe jamii kile ambacho ni cha kweli kuliko kuwasababisha jamii kupaniki. Asanteni.
Asante.